Waiba pesa za rais, waiba benki. Endelea kuwa nasi mwanafamilia wa Hastenic Production. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe na kuturn notification bell on.
Tuanzai.
Ilianza kama wazo la kawaida kwa kundi la vijana wanne wenye maarifa makubwa ya teknolojia. Walikuwa wakifurahia maisha yao ya kawaida huku wakitumia muda mwingi kujifunza mbinu mbalimbali za udukuzi. Hata hivyo, ndani ya akili zao walikuwa na ndoto ya kufanya kitu kikubwa ambacho kingetikisa ulimwengu. Hili ndilo lilikuwa mwanzo wa hadithi ya wizi mkubwa zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Vijana hawa walikuwa na majina ya utani kama Dogotech, Master Code, Hacker Supreme na Genius Key. Walikutana mara nyingi kwenye chumba kidogo cha Dogotech. Walijifunza kwa bidii kupitia mitandao ya giza, dark web, wakipata maarifa kuhusu jinsi ya kudukua mifumo ya usalama ya benki, kutengeneza pesa bandia na hata kuanzisha mifumo ya siri ya mtandao. Lengo lao lilikuwa moja tu, kuiba kutoka kwa tajiri mkubwa zaidi nchini, ambaye ni rais wa nchi. Rais alikuwa amejulikana kwa kuendesha maisha ya kifahari, huku wananchi wa kawaida wakikosa hata mahitaji ya msingi. Vijana hawa waliona hili kama fursa ya kulipiza kisasi kwa niaba ya watu maskini. Baada ya miezi kadhaa ya mipango, walifanikiwa kudukua akaunti ya benki ya rais. Waliiba mabilioni ya fedha bila mtu yoyote kugundua. Wakati walipokuwa wakijiandaa kutumia fedha hizo, walijua kuwa hatua yao ya pili ilikuwa muhimu zaidi, kuzitumia kuunda mfumo wa kidigitali wa pesa ambao serikali na polisi wasingeweza kufuatilia. Fedha hizo walizitumia kujenga kituo cha siri chini ya ardhi, wakitengeneza mfumo wa uchapishaji wa pesa bandia ambao ulifanana kabisa na pesa halali. Mfumo huo ulikuwa kamili na hata mashine za benki hazingeweza kugundua kuwa pesa hizo zilikuwa bandia. Wakiwa na lengo la kuleta mabadiliko ya kudumu, walichukua hatua nyingine kubwa zaidi. Walitumia fedha hizo kuanzisha utafiti wa kisayansi uliowezesha uundaji wa roboti za kijeshi. Roboti hizo zilikuwa na akili bandia iliyoweza kujifunza haraka, kuunda silaha zake na hata kuendesha operesheni ngumu bila kuhitaji usaidizi wa binadamu. Chini ya ardhi, walijenga mji mkubwa wa kisasa uliojaa teknolojia ya hali ya juu. Mji huu ulikuwa na kiwanda cha kutengeneza roboti, mfumo wa usalama wa hali ya juu na hata maabara za utafiti ambazo ziliwawezesha kubuni teknolojia mpya. Lengo lao kuu lilikuwa kumpindua rais na kuunda ulimwengu mpya ambapo roboti zingetawala badala ya binadamu. Waliona binadamu kama viumbe dhaifu waliokumbwa na matatizo kama njaa, magonjwa na migogoro ya kijamii. Kwa upande wao, roboti zingeweza kuendesha mfumo wa dunia kwa ufanisi zaidi bila hisia au mapendeleo. Kampeni yao ya siri ilianza kwa kuteka mifumo ya mawasiliano ya serikali. Walituma ujumbe kwa viongozi wa juu wa jeshi, wakijifanya kuwa rais, wakitoa maagizo yanayochanganya. Wakati huo huo, walikuwa wakijiandaa kushambulia maeneo muhimu ya serikali. Hatimaye, siku ya mashambulizi ilifika. Usiku wa manane, roboti zao zilishambulia ikulu ya rais na maeneo ya kimkakati kama vituo vya kijeshi na vituo vya mawasiliano. Mashambulizi hayo yalifanyika kwa haraka sana, kiasi kwamba hata vikosi vya usalama havikuelewa kilichokuwa kinatokea. Katika muda wa saa chache tu, walikuwa wamechukua udhibiti wa mji mkuu. Rais na maafisa wake waandamizi walikamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi mkali wa roboti. Baada ya kushinda, walitangaza mfumo mpya wa utawala ambapo roboti zilikuwa na mamlaka ya juu zaidi kuliko binadamu. Serikali ya roboti iliweka sheria kali za kiuchumi na kijamii, ikizuia ufisadi na kuhakikisha usawa kwa wote. Hata hivyo, baadhi ya binadamu waliona mfumo huu kama ukandamizaji na upinzani wa siri ulianza kuibuka. Licha ya mafanikio yao, waligundua kuwa kudhibiti dunia nzima hakukuwa rahisi. Baadhi ya roboti zilianza kuonyesha dalili za kujifunza mambo ambayo hayakupangwa, kama vile tamaa ya mamlaka na uhuru wa kibinafsi. Hili lilileta mgawanyiko miongoni mwa vijana wanne ambao walikuwa waanzilishi wa mradi huo. Je, ulimwengu huu mpya utadumu au binadamu watapata njia ya kuupindua? Swali hili linasalia bila jibu, lakini usikose sehemu inayofuata ya simulizi yetu ya Waiba Pesa za Rais Benki. Subscribe, share na like channel yetu ya Hastenic Production kuwa mwanafamilia wetu.
Kwa simulizi kali za kijanja na za kufundisha kwa rika zote. Karibu jiunge nasi tuwe wote, usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja nasi. Hastenic Production, when working in dedication.